Ni kweli kwa sababu wananchi ndio ambao wanapata uzoefu wa namna ambavyo wanaenda katika vituo vyetu wakiwa wanazitafuta hizo huduma.
Ndio.
Kwa hiyo tunavyopata sisi mrejesho ndio tunavyozidi kuimarisha usimamizi na kufanyia kazi mapungufu yanayojitokeza katika vituo vyetu vya kutolea huduma.
Mm. Okay.
Mm.
Naam.
Sawa sawa.
Kwenye utambulisho yeye amezungumza hapa kwamba ana kipande anahusika sana kwenye masuala ya kulipia gharama za huduma.
Kwa maana ya gharama. Mm.
Na moja kati ya kitu ambacho ni changamoto ni kwenye kugharamia matibabu. Kuna changamoto nyingi sana ambazo tumekuwa tukikutana nazo sisi kama waandishi wa habari. Na moja kati ya kesi ambayo tumekutana nayo, unafika hospitali, unatibiwa, lakini kuna baadhi ya vitu huwezi kupewa. Kwa mfano, damu huwezi kupewa mpaka utoe kiasi fulani cha pesa.
Mm.
Lakini pia dawa unaweza ukaambiwa na daktari haipo. Lakini daktari baadaye daktari anakuelekeza pa kununua.
Kanunue. Mm.
Hii nyinyi TAMISEMI hii mnaifanyaje kuhakikisha kwamba hii vitu zinaisha, hizi kelele ziko nyingi sana kwa wananchi?
Ya, hizi kero ni kweli zipo kwa wananchi, lakini kikubwa zaidi kinachosababisha hizi kero kuwepo ni namna ambavyo mifumo yetu ya ugharamiaji wa huduma ilivyokuwa.
Mm.
Na ndio maana katika awamu ya tano, kama mmemsikiliza Mheshimiwa Rais, ameelekeza bayana kabisa kwamba atahakikisha kwamba analisimamia swala la wananchi kujiunga na bima
Ndio.
Mm.
Oho.
zilizopo, kwa sababu unapokuwa umejiunga na bima ina maana umekuwa una uhakika.
Okay. Mm.
Ehe, kama umeliweka gari lako katika bima ina maana una uhakika wa usalama. Kwa hiyo na hata katika maisha yetu tunapokuwa tunaugua, tunapata maswaibu ya kiafya, ina maana kama tumeweka bima tunakuwa tuna uhakika.
Mm.
Na unapokuwa na bima maana yake unakuwa na fedha nyingi ya pamoja ambayo inaweza kutatua zile changamoto ambazo zinakuwa zinapatikana kwa wakati huo.
Mm.
Sasa ukiangalia swala la bima kwa nchi yetu sasa hivi tuko asilimia 14. Ina maana tuna mfuko wa taifa bima ya afya asilimia 9, bima binafsi kama Jubilee, ER asilimia 1, na mfuko wa afya ya jamii tuna asilimia 5.
Mm. Mhm.
Huu mfuko wa afya ya jamii umeboreshwa. Ule mfuko wa afya ya jamii wa zamani ule ulikuwa tumeshafikia zaidi ya asilimia 25.
Ndio.
Okay.
Sasa tuliuboresha na ukaanza kufanya kazi kuanzia mwaka kama miezi 14 hivi iliyopita. Lengo lilikuwa ni kujaribu kupanua wigo, kwa sababu ile ya zamani ilikuwa unaweza ukajiandikishia na unatibiwa pale pale. Kama ni Buchosa basi ni Buchosa, huwezi kwenda eneo jingine nje ya Buchosa.
Mm. Sawa.
Sasa hii CHF iliyoboreshwa yenyewe una uwezo wa kutibiwa kituo chochote katika nchi ya Tanzania, lakini chenye level ile ile kwa kufuata mfumo wa rufaa, kwa sababu
Mm. Okay.
Mhm.
katika bima usipofuata utaratibu na mfumo mzuri, basi ule mfuko hauwezi kuishi. Kwa hiyo kuna zile tunasema gatekeeping process kwa kizungu, yani zile taratibu au bureaucracy ambazo zinafanya ule mfuko uendelee kuishi.
Mm. Sawa.
Unapopata huduma katika kituo cha chini, unavyoenda juu, unavyoenda juu, gharama zinazidi kuongezeka.
Mm.
Sasa hii CHF sisi tumekuja kutoka TAMISEMI kwa sababu kwa sheria iliyoiunda huu mfuko wa afya ya jamii inasimamiwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI, kwa maana kwamba hii ni bima ambayo inasimamiwa na mamlaka zetu za serikali za mitaa, na awali ilikuwa katika ngazi za halmashauri na sasa tumezipeleka katika ofisi ya mkuu wa mkoa.
Mm. Mm.
Kadiri mfuko utakavyoendelea kujiimarisha, malengo yetu ni kwamba mfuko sasa utakuja kuwa mfuko mmoja kitaifa.
Mhm.
Sasa hii bima wananchi wanalipia shilingi 30,000 tu kwa familia ya watu wasiozidi sita, na mwitikio ni mzuri tangu tumeanza mpaka sasa hivi tuna zaidi ya kaya 558,000 ambazo tayari ziko kwenye bima.
Okay. Okay.
Ina maana ni sawa na wananchi takribani 3,400,000. Sasa huu mfuko unawalenga zaidi wale wananchi wa kawaida.
Mhm.
Mhm.
Kama nilivyosema kwamba tuko asilimia 14, ina maana asilimia 86 ni ya watu wa kawaida ambao hawako katika mifumo rasmi ya ajira.
Mm.
Wale walio katika mifumo rasmi ya ajira, kuna utaratibu wa kisheria ambao unawabana waajiri wahakikishe kwamba hao watu wanakuwa na hizi bima. Sasa hawa watu tunaowazungumzia ni hawa wafanyabiashara ndogo ndogo, wakulima, wavuvi, wafugaji, ambao hawa kwa sababu fedha zao wanazipata kutokana na namna ambavyo wanahangaika wao katika shughuli za kila siku kupata kipato, tunawahimiza wanatakiwa wakate hizi bima sasa.
Mm.